Leo tujifunze ishara saba kwamba utafanikiwa kimaisha. Unapotaka kujua mtu kwamba atafanikiwa kimaisha, kuna ishara zitakazokuonyesha kwamba atafanikiwa ama hatofanikiwa kimaisha. Ishara ya kwanza ni mfumo mzuri wa maisha unaofaa. Ishara hii sio ngeni sana na wala sio siri, ila ni ishara tu. Kwa hiyo usije ukasema kwamba kila mwenye hizi ishara atafanikiwa au asiye na hizi ishara hatofanikiwa. Hapana, ila ishara hizi zinakuonyesha kwamba mtu huyu atafanikiwa. Ishara ya kwanza tumesema ni mfumo mzuri wa maisha unaofaa. Waliofanikiwa wana tabia zinazofaa na wasiofanikiwa wana tabia zisizofaa, kama kuvuta sigara, kutumia madawa, kutazama sana TV kuliko kufanya mambo mengine. Waliofanikiwa wana mfumo mzuri kama kuamka mapema, kufanya mazoezi na kuweka ratiba zake katika mpangilio, kiasi kwamba anapoamka asubuhi anajua nitaenda wapi, nitaishia wapi, nitafanya nini na jioni nitamaliza nini. Lakini wale ambao kwao kufanikiwa inaweza kuwa ndoto, hajui aamke saa ngapi, hajui afanye nini na hana ratiba nzuri ya maisha yake. Hivyo ratiba nzuri ya maisha yako na tabia nzuri zinaweza zikakufanya ufanikiwe kiharaka. Jambo la pili ni uwezo wa kujiendesha kimaamuzi. Unaweza kujiendesha kimaamuzi, kutimiza malengo, kubadilisha mtazamo kutoka maneno ya kufanya kweli, kutumia idea na kuziweka katika vitendo, na sio kuwa mtu wa kupuuzia kila jambo. Unawezaje kujiendesha kimaamuzi? Inawezekana una mambo mengi na fikra nyingi za mafanikio, lakini namna gani unaweza kuzibadilisha zile fikra kuwa ukweli? Ninataka kufanya biashara, lakini kila siku una sita sita, unashindwa kuamua kufanya biashara, kubadilisha maamuzi yako kwenda kufanya hicho unachotaka kukifanya. Unataka kufanya kazi fulani, lakini kila siku una sita sita, hutofanikiwa. Kinachotakiwa ni uwezo wa kujiendesha kimaamuzi. Ukisema nataka nifungue saluni, fungua. Nataka nilime matikiti, nenda tafuta shamba, uiwekeze hela yako, ufanye kile unachokifanya. Swala la tatu, kujiamini. Kujiamini ndo msingi wa kila kitu, kwa sababu unapofanya jambo lolote, si kila mtu ataamini kile unachokifanya. Kwa mfano, ninataka nikalime maparachichi, nikiamini kwamba nikipanda mparachichi wa kisasa leo, baada ya miaka 2 nitakuja kutengeneza pesa nzuri. Kuna watu watakukatisha tamaa, kuna watu watakucheka, kuna watu hawatokusapoti. Lakini je, wewe unajiamini vipi katika kile unachoenda kukifanya? Unapotaka kufanya jambo lako ukijiamini, basi kwako utakuwa unaelekea kufanikiwa. Uwezo wa kujamiiana, yani mwingiliano wa kijamii na watu. Una uwezo gani wa kujamiiana, kuingiliana kijamii na watu? Hii ni ishara ya nne. Je, unaweza kujamiiana na kuingiliana na watu kijamii? Uwezo wa kuzungumza mbele za watu, uwezo wa kushawishi watu. Kwa mfano, nataka kufanya biashara, sina mtaji, inabidi nikashawishi, nikapeleke wazo langu ili nipate mkopo. Je, huo uwezo unao? Hiyo ni ishara ya nne. Kama una huo uwezo, basi kwako kufanikiwa kupo karibu sana, na inatakiwa uongeze juhudi, kwa sababu kwako mafanikio yanakaribia, yapo karibu. Swala la tano ni mawazo chanya, kujifunza kwa waliofanikiwa. Je, una mawazo gani chanya? Je, uko tayari kujifunza kutoka kwa watu waliofanikiwa? Uko tayari kujifunza? Mtaalamu mmoja alisema, ukihisi unajua sana, ujue hujui, na ukijiona hujui utaweza kujua, kwa sababu utajifunza zaidi. Ukiwa mjuaji sana, maisha yako yatabakia kuwa mjuaji, lakini ukijishusha na kuamini kwamba hujui, hata kama unajua, utajifunza zaidi kwa watu wengine waliofanikiwa ili kusaidia kufika mbali zaidi. Hiyo ni ishara ya tano. Ishara ya sita, kutokubali kushindwa. Mara zote waliofanikiwa hawakuanza ama hawakuamka usingizini wakafikia kuwa ndoto. Leo hii na YouTube channel yangu natoa maelezo na posti kama hivi, lakini viewers unakuta ni wawili watatu. Nikikata tamaa nikasema niache, sitofanikiwa. Kufanikiwa ni lazima ukutane na vikwazo. Hakuna mafanikio pasipo na vikwazo. Anasemaga kwenye vikwazo vingi zaidi ndipo kwenye mafanikio.
Ukiona hakuna vikwazo, basi ujue njia hiyo ni ngumu sana kufanikiwa. Hivyo usikate tamaa. Umelima mahindi mwaka huu umekosa, ukasema mwakani silimi. Umechimba madini mwaka huu umekosa, ukasema sichimbi. Bilionea Laizer alituambia kwamba alitumia miaka zaidi ya 10 na kwenda karibu na 20 mpaka kuja kuwa bilionea. Hakuanza kuchimba leo, lakini hakukata tamaa. Hivyo tunajifunza kwamba kutokubali kushindwa ni jambo lingine linaweza kukufanya ufanikiwe. Swala la saba ni uwezo wa kupambana hata pale unaposhindwa na kufeli. Unainuka na kupambana tena bila kukata tamaa, huku ukijua wewe si wa kushindwa. Kuwa na ule moyo unaokuambia kwamba wewe sio wa kushindwa, wewe sio wa kushindwa. Hata watu wakikucheka wakakwambia kwamba huwezi, wewe unawaambia mimi sio wa kushindwa, mimi sio wa kushindwa. Hizo ndio ishara saba. Tumesema ishara ya kwanza ni mfumo mzuri na tabia zinazofaa. Ishara ya pili, uwezo wa kujiendesha kimaamuzi. Ishara ya tatu, kujamiana na uwezo wa kushawishi. Ishara ya nne, uwezo wa ishara ya tatu ni kujiamini. Ishara ya nne ni uwezo wa kujamiana na uwezo wa kushawishi. Ishara ya tano ni mawazo chanya na kujifunza kwa waliofanikiwa. Ishara ya sita ni kutokubali kushindwa, na ishara ya saba ni uwezo wa kupambana hata pale unapoanguka. Jaribu tena na tena. Kwa mfano, bilionea Jack Ma wa China anatuambia wakati yeye anaanza kupambana, alipoanza kuwapa watu wazo juu ya Alibaba, watu wote walimcheka na walihisi kwamba haiwezekani, lakini leo hii amekuwa ni bilionea mkubwa sana ambaye anategemewa. Hivyo usikate tamaa. Asanteni, subscribe YouTube channel yetu ili tuendelee kupata darasa na elimu mbalimbali.